Shida gani mama, mbona umeniita hapa haraka haraka? Hmm? Kuna tatizo gani huku? Mmekumbwa na nini?
Kwanza natanguliza samani zangu mjomba kwa kukuita kwa haraka yote hii, ila sijaona mtu mwingine wa kumuita zaidi yako wewe. Leo binti yako Hadija analetewa barua ya posa, nikaona sio mbaya kuja kukuita wewe ili tuweze kukaa tufahamu ni mambo gani ambayo tunaweza kuzungumza mimi na wewe, kwa sababu mimi mume wangu alishakufa na wewe ndo mzazi pekee ambaye ulikuwa unamsimamia Hadija.
Sasa hivi ndo umejua kwamba mimi ni mjomba? Kipindi chote hicho ulikuwa hujui kwamba mimi ni mjomba mama? Mbona mlikuwa mnaleta kiburi na kujidai kwamba yani kama hamutuhitaji hivi? Hmm? Mbona mlibadilika ghafla? Ni nini tatizo? Ukaolewa na kijana mdogo, mimi nikakwambia, lakini ukaniona kama naingilia maisha yako. Wewe ulikuwa unaona hiyo ni sawa?
Mjomba, nisamehe sana, sikuwa na jinsi na mimi sikuweza kukaa katika hali ya upweke, na mimi nahitaji mwenza wangu ambaye atanifariji katika hii hali ya upweke. Kwa hiyo ndo maana mjomba nikawa na yule mwanaume, lakini kwa hivi sasa hayupo, na hayo yote yameshapita, ni ya nyuma. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo mjomba. Mimi ninachotaka kukuomba mjomba ni kitu kimoja, tushirikiane katika hili jambo, kwa sababu mimi binafsi sielewi ni vitu gani ambavyo mnavyovihitaji kwa upande wenu ili huyu binti aweze kuolewa. Na ni mtu ambaye amenisisitizia sana, yani anataka kuolewa na yuko tayari kuweza kuolewa.
Usije ukaniingiza katika matatizo, kwa sababu wewe nakujua wewe na Hadija yani hamko sawa. Hmm? Kweli kabisa umemuuliza binti yako mara mbili mbili kwamba anataka kuolewa. Tusije tukapokee posa ya watu, kumbe mtu mwenyewe ni mawenge kama unavyomjua, yani yeye ni dakika mbili mbele. Sasa hayo mambo ya aibu mimi binafsi sitoweza. Unaniona mimi ni mtu mzima kidogo, nina heshima zangu. Nyinyi bado mna uwezo wa kurukaruka, nyinyi ni sawa, lakini mimi ni mtu mzima, nina heshima zangu na nina familia yangu. Kwa hiyo msije mkaniingiza kwenye matatizo ambayo siyataki kabisa kuweza kuwa nayo kwa wakati huu.
Ondoa shaka kwa hilo mjomba, Hadija amekubali mwenyewe kwamba anataka kuolewa. Kwa hiyo wewe hakuna tatizo lolote ambalo litakukuta. Mimi mwenyewe nimezungumza naye nikamwambia Hadija, kama hauko tayari bora uniambie mapema ili tusije tukaweka mambo mengi, kumbe we mwenyewe hauko tayari kuolewa. Mjomba, sijakuita bure, nitakupa posho kidogo na wewe ukale na familia yako. Mimi ninachotaka tu ni kwamba unisaidie ili huyu mwanangu harusi yake iende vizuri. Mjomba wangu, najua ningewaita wengine wangekataa, labda wangenitenga, labda na mambo mengine, labda niliwahi kufanya nyuma, lakini yote hayo ni ya nyuma mjomba. Naomba tugange ya mbele. Kila binadamu anakosea na kila binadamu ana mapungufu yake. Kikubwa ni kusamehe, kusahau na kuendelea mbele. Ama unasemaje mjomba?
He, umesema kuna kazawadi utanipa. He, mi nashukuru manake hali ya maisha ilivyokuwa ngumu sasa hivi Mama Hadija, hali ya maisha ni ngumu, tena ni ngumu kweli kweli. Mimi nitafurahi sana ukinipatia ako kazawadi. Ako kazawadi ni pesa ama ni zawadi ya nini?
Mjomba, mi nakujua mjomba wangu kwamba wewe bila pesa hakuna kitu kitaenda. Mimi pesa nimesha kuandalia tena fungu zuri, fungu nononono. Kwa hiyo ondoa shaka kwa hilo mjomba, we tusapoti, tushike mkono mjomba, tukilimaliza hili salama, mi nakuhakikishia utafurahi mjomba, na utakwenda kusherekea wewe na familia yako.
Hapo mama, utakuwa umenena hapo, umenibeba hapo, umenishika penyewe, kwa sababu nilikuwa nawaza, yani nimetoka huko, nauli yenyewe nilikopa kwa yule jirani yangu, nikawa nawaza nitaondokaje hapa na hao wameshaniita, nikajua ni zile bla bla zenu tu mnaongeaga mnaongea, lakini hapo kwenye pesa mimi nipo kabisa, na msijali, nitawasapoti na tutamaliza hili jambo salama kabisa, wala msiwe na shaka, ondoa shaka kabisa katika hilo Mama Hadija.
Wageni wenyewe ndo nahisi ndo hao mjomba. Kwa hiyo jiandae mjomba, leo ni barua tu, mambo mengine yote tutawajibu katika barua na tutawarudishia katika barua ili waweze kufahamu na sisi kwetu tunataka vitu gani. Karibu baba, karibu sana, karibu keti, karibu. Natumai wewe ndo mgeni ambaye umeagizwa kutoka kwa kina Bill.
Kabisa, haujakosea mama, mimi niko hapa kwa ajili ya kwa kina Bili na nimeagizwa kutoka kwa kina Bili ndo nikafika hapa mama. Nashukuru kukufahamu na nafikiri wewe ndo mamake Hadija.
Haujakosea, mimi ndo mamake Hadija. Nashukuru kukufahamu na karibu sana.
Hapa nyumbani, jisikie kama uko nyumbani. Karibu uketi ili tuweze kuanza mazungumzo yetu. Karibu baba, karibu mjomba. Nimeambiwa wewe ndo mjomba wake na Bill, nafurahi kukufahamu. Na huyu hapa ni mjomba wetu, yuko hapa kwa ajili ya kumwakilisha baba yake na Hadija. Babake na Hadija kwa bahati mbaya alishatutoka kitambo, lakini sio mbaya, tuna mjomba wetu hapa ambaye anaweza kutuwakilisha. Karibu.
Asante sana mama, nimefika na nafurahi kupafahamu na nafurahi kukufahamu, na una nyumba nzuri, hongera kwa hilo.
Asante baba, nakushukuru, nakushukuru sana.
Mzee mwenzangu, habari ya kwako? Nafurahi kukufahamu na najua palipo wazee hapaharibiki jambo, mambo yataenda vizuri kabisa. Mambo ya Bill na binti yetu Hadija, ama mnasemaje jamani? Kabisa kabisa, mzee mwenzangu, karibu sana. Sisi tunayo furaha kama familia ya Hadija kukualika katika familia yetu. Ni familia ambayo kidogo haijasimamiwa na baba, lakini mimi kama baba yao nawasimamia vilivyo vizuri, na nimesimama vyema kwa binti yangu Hadija kweli kweli, na natumai na ndo mpaka maana Bill akamwona binti yangu Hadija, na mpaka leo mmeamua kuleta barua ya posa. Kabisa kabisa. Kwanza binti yako ni msomi, ni mtu ambaye anajitambua, anaelewa ni kitu gani ambacho anataka, na pia ni mrembo, na ndio maana tumekuja hapa kwa sababu tumeona ua na ua hili linanukia kweli, na Bill hakusita kubisha hodi katika nyumba hii, na ndio maana leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuwasimamia ama kuwawakilisha kina Bill na familia yake. Natumai mtakubali ombi letu na barua yetu kama ambavyo nilivyokabidhi. Sisi tunashukuru kwa kweli, na barua tumeipokea kwa mikono miwili. Nikuombe utakwenda nyumbani, alafu sisi tutatoa majibu, tutawatumia majibu yetu kama tumekubali ama la. Lakini mimi naona nyinyi ni familia nzuri, moja kwa moja majibu yatakuwa mazuri. Kwa hiyo muondoe shaka kabisa katika hilo. Sawa kabisa mzee mwenzangu, mimi nafurahi kusikia hivyo, nafurahi sana kuweza kusikia hivyo. Ni jambo la heri kuwakutanisha vijana na kuwaunganisha vijana. Cha zaidi ni kuzidi kuwaombea Mwenyezi Mungu akatie baraka zake pale, wakapate kuishi maisha mazuri yenye amani, upendo, mshikamano, na Mungu akapate kuwajalia na matunda zaidi na zaidi. Sisi furaha yetu bwana ni kuitwa babu na mabibi pia wanazidi kuongezeka, kwa hiyo ni kitu kizuri.
Yaani nimekusubiri kaka. Ehe, vipi huko? Wanasemaje? Umewakutaje? Umechunguza chunguza, umeangalia huku na kule, eh? Kuna dalili zozote ambazo unaziona sio nzuri? Hebu niambie kakangu, maanake nimekaa hapa tumbo linawaka moto, yani nawaza nawaza, eh? Maanake huyu mume wangu huku nyumbani alivyonisusia, mimi sijui yani ingetokea vibaya, sijui itakuwaje.
Punguza presha dadangu, kule sio pabaya, kule ni pazuri tu. Na nimewakuta wote, nimewakabidhi ile barua yetu, lakini wanaonekana ni watu ambao ni wazuri, wameshika dini, yani ni watu ambao wanaheshima. Mimi nilivyoangalia huku na kule na nimekutana kule na mjomba wake, ni watu ambao wana dini tu nzuri. Mama yake naye ni mrembo, kumbe yule binti amepata urembo kwa mama yake.
Na je, unavyoona kaka, watakuwa tayari kweli kubadilisha dini? Ama ndo tutaanza sasa kuvutana huku na kule, huku na kule? Unamwonaje huyo binti? Yuko tayari? Familia yake iko tayari kupokea kile ambacho tunawapelekea?
Kwa nilivyozungumza nao, wanaonekana wako tayari kabisa, muda na wakati wowote watajibu barua yetu. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, tuwasubiri. Jambo jema halihitaji haraka. Umesikia dada? Wewe ni kukaa kwa kutulia, unachokifanya unafanya uamuzi mzuri na unafanya jambo jema kumletea kijana wetu mke. Bill atakuja kukushukuru baadaye, na Bill anakupenda na kukutegemea kama mama yake. Kwa hiyo umefanya jambo jema sana dadangu.